Wito wangu wa mwisho kabisa, nchi yetu inapitia wakati mgumu, na leo aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo rasmi amezikwa katika nyumba yake ya milele, katika kaburi ambalo hawezi yoyote katika sisi kuliepuka. Ndio chumba chetu cha milele kinachotusubiri mimi na wewe, na ujanja wetu, ukaidi wetu, fedhuli wetu, ukorofi wetu na kuchupa kwetu mipaka ya Allah Jalla fi'ala. Rais huyu aliyepita, Allah alikwisha mkadiria aongoze miaka 5 na miezi 5. Hakujua kama angeondoka, na mimi na wewe pia hatujui tunaondoka lini. Kwa miaka 5 ameweza kufanya na akajitahidi kadri ya uwezo wake, tena kazi iliyo nzuri kabisa ya kuijenga taifa lake. Na sisi kama Watanzania tulimpongeza kwa hilo na tutaendelea kumpongeza, na kila tutakapoona miradi yake na mambo mbalimbali aliyotufanyia na akaifanyia nchi yake, tutaendelea kumkumbuka kwa hayo. Binafsi ni rais ambaye ziko sababu zinazonifanya nisimsahau, na barua zake mbili alipokuwa waziri wa ardhi mwaka 2007 mwezi wa 9, nilipokataliwa usajili na kibali cha kujenga shule pale mtaa wa Yombo kwa miaka 5, na walionikataza au walionifanyia kisokorokwino ni Waislamu wenzangu waliokuwa katika sekta ya ardhi. Nilipomwendea kwa siku mbili, aliweza kuniandikia barua, na barua ile ilisainiwa na wasaidizi wake wawili. Na namna alivyowapelekesha, nimeletewa barua mbili ndani ya mwezi mmoja tu wa 9. Barua zote zina muktadha ule ule, zimesainiwa na watu wawili tofauti. Nikaona kidume kawapelekesha mpaka hawajui cha kufanya wasaidizi wake. Kila mmoja akaniletea barua ile ile ya kukubaliwa na kupewa kibali cha kujenga, na yeye mwenyewe hajui kama nimetoa barua mbili. Mchecheto ule. Uislamu umetuambia asiyeshukuru watu hawezi kumshukuru hata Allah. Ninayoyaongea sitafuti radhi ya mtu yoyote. Jitahidini sana kuhofia kuwadhania watu dhana mbaya. Baadhi ya Waislamu nikisema hivyo tu wanasema Kishki kabadilika, kabadilika, kawa mtu wa serikali, kashanunuliwa. Hizi ni fikra zako. Mimi mwanadamu kwenye kusema naweza kupatia na naweza kukosea. Na kwa taarifa yako, huu ni mwaka wa 26 tangia nianze da'wa. Nimeanza mdogo sana mpaka nimekuwa sasa mtu mzima. Bila shaka katika kipindi cha miaka 26 kuna pahala pengi nimepatia na kuna pahala pengi nimekosea. Mwanadamu hakuna ambaye anapatia moja kwa moja au anakosea moja kwa moja. Kwa utakapoona kuna kitu tumetereza, hebu nifuate na Sheikh, hili likoje, nitakuelimisha. Dini yetu haitukatazi kumpongeza asiyekuwa Muislamu kwa tabia njema alizonazo. Hatusemi mambo ya itikadi. Dini yetu inaamini dini sahihi ni ya kwetu na mwenye imani sahihi ni ya kwetu. Na hata kwenda kwa wenzetu nao wanaamini hivyo hivyo kwamba bwana asiyemkubali Yesu hawezi kupata uzima wa milele, na sisi tunaamini asiyemkubali Allah na Muhammad hawezi kupata uzima wa milele. Kwa hiyo siongei masuala ya imani, naongea masuala ya kitaifa. Ameijenga taifa kadri ya uwezo wake, mabarabara, maflyover, mpaka baharini kaingia vivuko mbalimbali, mpaka angani kaingia madege mbalimbali. Cha kushangaza kaingiza mkono wake hata katika misikiti. Naomba leo niwe shuhuda kwenu nyinyi kwa tukio moja alilolifanya mbele yangu Chato. Mwaka 2019 huyu bwana 2018 alimpigia Mheshimiwa Waziri Mkuu katika uwanja wa Taifa katika yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu, mashindano yaliyotupa heshima Watanzania na dunia kuona kwamba Watanzania wanaipenda Qur'an na ni watu wako vizuri sana. Na mwaka huu nakualikeni rasmi, mashindano yapo mwezi ujao tarehe 25. Tuseme insha Allah. Jua mvua visikuzuie, njoo katika mashindano ya Qur'ani tukufu. Tuambie dunia kwamba hakuna mkusanyiko uliouvunja rekodi Tanzania isipokuwa ni mashindano ya Qur'ani tukufu. Msiniangalie mimi.
Kuna wengine wananiangalia mimi tu, nani kaandaa Kishki? Wana allergy na mimi tu. Mimi najua kuna watu mimi nikisema 1 jumlisha 1 wao watasema 11. Akisema mwingine 1 jumlisha 1 watasema 2. Madama akasema Kishki 1 jumlisha 1, hata hiyo hisabati ataikosea, atasema 11 hiyo. Akisema mwingine 1 jumlisha 1 asema 2. Anapatia hesabu vizuri. Hilo mimi nalijua fika. Na hilo halinipi tabu, kwa sababu nimeshakuwa mkongwe katika dawa miaka 25, ni experience ya kutosha kiasi chake. Akampigia waziri mkuu simu, akamwambia hao wote ni Waislamu? Akasema ndio. Mwakani watakuwepo? Akasema ndio. Amekuja mwenyewe rais wa nchi, wala sisi hatukumwalika. Huu ndio ukweli. Hayo kayasema waziri mkuu, na yeye mwenyewe kayarudia alipokuja. Alipokuwa pale uwanjani, nikamchomekea kiwanja ambacho tulikiomba na wazee wetu, wameshafariki wazee 7, wamebaki wawili tu. Kilichoshikana na shule yetu ya Al-Hikma Girls na msikiti wa Nurul Yaqin, nikamwomba pale pale na akatamka tupewe. Na hivi tunavyozungumza kiwanja kipo na tunajenga pale kituo kikubwa cha afya. Katuambia tujenge kituo cha afya, si tumejiongeza, tunajenga hospitali, foundation yake ni ghorofa 9 au 10. Tutaangalia tutakapoishia nguvu yetu. Tukiweza kumaliza yote itakuwa hospitali. Tukishindwa ghorofa 1, 2, vile Allah atakavyotujalia tutaifanya kuwa ni kituo kikubwa cha afya. Ni alama aliyotuachia Dr. John Pombe Magufuli. Akasema mimi ninaomba pia nijengewe msikiti na taasisi yenu Chato. Tuseme kweli tu, wewe Muislamu hapo ulipo, unaweza kukubali kijijini kwako ujengewe kanisa? Tuambiane kweli tu. Akasema nijengeni. Siku ya kuweka jiwe la msingi na msikiti unaendelea, tumuombe Allah umalizie salama salimini. Tuseme amin. Siku ya kuweka jiwe la msingi ametamka maneno mazito yule mzee, nikamwombea Allah ampe hidayah. Lakini Allah kama unavyojua, ukimuomba ana mawili, anaweza akapokea na asipokee. Ndio hikma za Allah. Na sisi Waislamu tukiombaga hatusemagi lazima utupe, hatunamuomba. Khiari yake, anaweza kukupa au asikupe. Waislamu akasema nataka Qur'ani isomwe hapa Chato katika kijiji changu. Wallahi machozi yanilelenga, akasema ya Rabbi, huyu jamaa kasilimu ni sisi hatujui. Yaani unaleta msikiti kijijini kwako, unataka watu wako wasilimishwe, si ndio maana yake? Alafu unasema nataka Qur'ani tukufu isomwe hapo. Kwa nini tusimkumbuke kwa hayo? Msikiti Sumbawanga utakuvunjwa na mkuu wa mkoa akapiga simu stop, na pesa akapeleka na ufunguzi kaenda. Mfalme wa Morocco kaja, nijengee msikiti. Unataka nini? Nataka msikiti. Sisi Waislamu dini yetu ina mipaka, hasa inapokuwa mtu ambaye sio imani mwenzetu. Hatuna dua ya kuomba, ila tunamwambia Mwenyezi Mungu, yeye ndio aliyomuumba, yeye ndio anamjua na anajua malipo ambayo anastahiki kulipwa. Allah atamlipa malipo stahiki kama anavyojua yeye Allah. Kwa wale waliosoma akida wanajua dua hizi ni dua za aina gani. Wasiojua mahakimu mbalimbali watakuropoka. Hukuelewa, nifuate nikuelimishe. Waislamu, basi la Tanzania likiwa katikati ya njia, dereva anafia njiani. Abiria zaidi ya milioni 55 wamo ndani ya basi, wanasuasua, wengine wanalia, wengine wanahuzunika. Nani ataisogeza hili basi mpaka mwishowe mwa safari yake? Kwa nini? Nahodha na dereva amefia njiani, ili hali basi bado limo na watu wake wamo ndani ya basi. Kwa mujibu wa nchi hii, makamu wa rais ndio anatakiwa kushika kijiti. Na tayari mama yetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan amekwisha apishwa na ameshakuwa rais wa nchi hii. Utake ndivyo hivyo hivyo na usitake ndio hivyo hivyo. Kuna vitu vingine ni ndio hivyo hivyo, hata usemeje. Na ndio maana nilipopigwa simu na baadhi ya vijana Dodoma, Rais Magufuli akachangisha mchango wa msikiti ndani ya kanisa, naulizwa inafaa au haifai. Swali langu lilikuwa ni moja tu, kwa nini tumeze, tukaushe vinywa vyetu, koo zetu, tumalize mate zetu? Nilikuwa nauliza, limeshatokea. Kidume unaweza kumzuia asichangishe?
Kuna vitu vingine haina haja atakupa fatwa. Nani anaweza kumwambia rais hizo pesa zichukue, hatuzitaki sisi? Jibu langu lilikuwa tusingekuwa mabakhili tukajenga nyumba za Allah, tungejenga wenyewe, tusingepata msaada wa mtu mwingine. Chamwino kajenga msikiti mwingine mpya ambao ameuchangishia kule kanisani. Tutamkumbuka Rais Magufuli kwa ihsani na mazuri mbalimbali ambayo ameifanyia nchi yake, wananchi wake, na hata mtu mmoja mmoja kama mimi. Waislamu, aliyeingia sasa ni Muislamu wenzetu, na hakuchaguliwa kwa mujibu wa Uislamu, amechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Utake ni rais wako, usitake ni rais wako. Cha msingi, dereva mpya aliyeamua kuongoza basi la Tanzania, nahodha mpya aliyeamua kuongoza jahazi la Tanzania, tumunge mkono tuweze kufika salama salimini. Tumwombee dua, Mwenyezi Mungu amwezeshe mama yetu huyu, amsimamie, ili tusije tukaambiwa Waislamu wakiingia hawawezage, wenzetu ndo wanaweza. Kwa tumuombe Allah aweze, Allah amsaidie na amkinge na maadui zake wa ndani na nje ya nchi. Na kwa taarifa yako tu, kwa mujibu wa ulama Ahlus Sunna wal Jamaa, kumuombea rais aliye Muislamu ni jambo ambalo limo. Afadhali asiyekuwa Muislamu, kuna mipaka fulani na kuna dua fulani, sio kila dua, lakini aliye Muislamu hakuna mipaka, ili mradi unaomba dua za kheri kwake. Huu ndio wito wangu, tushikamane, tuwe pamoja, tusikufuru, tumshukuru Allah, tusiwe wajinga kwamba tumepewa na rais basi ndio unajipiga unajichanachana. Mtume anasema laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bid'wa aljahiliya, hayuko pamoja nami atakayejipiga kwenye mashavu yake akachana nguo zake na akatamka maneno ya kijinga, tutaweza, nani atanisaidia, basi tena sie tushakwisha. Mtume anasema haya ni maneno ya kijinga. Aliyemuondoa ndo aliyemwezesha akaweza kufanya kazi nzuri, na aliyemuondoa yuko hai daiman wa abadan, hatokufa. Tumuombe Allah, tumtegemee Allah na tumuombe Allah aijalie nchi yetu nchi ya amani, utulivu, atujalie mshikamano wa hali ya juu. Allah ajalie maisha yetu yawe mepesi, rahisi, na atujalie maisha yaliyo mazuri. Uongozi mpya ulioingia Allah awasaidie, kwa sababu wanachokifanya ni kwa maslahi yetu na taifa letu kwa ujumla. Allah atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake, Allah atupe amani ya kutosha kutoka kwake, Allah atupe ulinzi wa kutosha kutoka kwake. Allah, tunakuomba kila atakayetutaka kwa ubaya basi umzuie, na ukimwona kwamba ni mkaidi basi mshughulikie. Allah, tunakuomba utufikishe Ramadhan salama salmin, tukiwa wenye afya na siha njema. Allah, tunakuomba ututakabalie amali zetu, ibada zetu, na ututakabalie Ramadhani ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala nabiyyika wa rasulika wa 'abdika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka